Unavyoona mtazamaji, Mheshimiwa Makamu wa Rais tayari amefika wodini hapa na kuwaona wagonjwa. Hebu tusogee hapa, tusogee tuweze kumuona Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye anazungumza na wagonjwa hawa.
Haya, tunafanya kila jitihada mpate matibabu yanayostahiki ili mpone vizuri. Haya, poleni sana. Haya, asante.
Naam, kama unavyoona Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yuko hapa katika wodi hii maalum kabisa kwa ajili ya wagonjwa kwa maana ya majeruhi waliopata ajali jana. Ngoja tumsikilize Makamu wa Rais hapa.
Ajali lakini ambayo yenyewe sio ajali ya ndio.
Naam. Naam, naam.
Na huyu hapa Dr.
Poleni jamani.
Mbele, daktari bingwa katika upasuaji katika
Naam. Naam. Haya tu. Na mtazamaji, hali ndiyo kama unavyoiona mtazamaji, katika ajali hii ya treni ambayo imetokea jana, tumeweza kupoteza Watanzania wenzetu watatu. Na hawa ni majeruhi 32 ambao bado wamelazwa hapa na kupatiwa matibabu. Naam, hapana shaka kuna dokta mbele ataweza kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Treni hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda bara. Naam. Naam, Mheshimiwa Makamu wa Rais anaendelea kuangalia na kuwasikiliza baadhi ya majeruhi waliopata matatizo kwenye ajali ya treni iliyotokea jana eneo la Bahi. Treni ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea bara ikiwa na abiria 720. Abiria 720. Hii ni wodi ya upasuaji. Tunaambiwa majeruhi walikuwa zaidi ya 60, lakini wengine wameweza kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. 32 ndio wamelazwa hapa, na kama tulivyosema kwamba wenzetu watatu tuliwapoteza hapo jana katika ajali. Ngoja tusogee hapa kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye anazungumza na kijana hapa.
Umeme, pole.
anaendelea vizuri kabisa kwa sababu anaweza tena kutembea kabisa hivi.
Na kichwani yuko sawa? Yuko sawa. Haya, pumzika baba. Pumzika? Utapona, pumzika.
Naam, alikuwa anamjulia hali kijana mdogo tu aliyopata matatizo kutokana na umeme. Kama tulivyosema ni wodi maalum hii ya mambo ya upasuaji na wagonjwa maalum. Bado Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwafariji majeruhi mbalimbali waliopata ajali kutokana na ajali ya treni iliyotokea jana eneo la Bahi. Treni hii ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda bara. Naam, hebu ngoja tumsikilize hapa. Ndio.
Ndio. Ndio. Mkuu wa mkoa yupo, atawashughulikia wote.
Nani, shirika la reli Tanzania wanaandaa utaratibu. Ninavyoongea na wewe saa hizi, wale wenzenu wote ambao wamepona wameshasafirishwa kutoka Dodoma kwenda Manyoni kama basi. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua orodha ya wote watakao wamepona, shirika la reli litawasafirisha na litawahudumia huduma zote, na sisi tupo.
Ndio baba.
Ninaomba sasa angalau shirika la reli wafike sehemu, hasa kipindi cha masika, watambue sehemu korofi.
Sawa sawa.
Sehemu korofi wakishazitambua, kumbe inapofikia sehemu kabla ya abiria kupita, basi angalau yale magari madogo ya reli yale yapite kukagua maeneo yale. Reli tulikuta imesombwa, kokoto zimesombwa na maji na mchanga umeisha, ni reli tupu pale, hakuna uzembe wa dereva wala nani. Ajali ni ajali, haina kinga. Tumshukuru Mungu. Lakini pia kama kutakuwa na uwezekano, majeruhi wengi tuliomo humu tumeumia kwa kule kutoka. Kama ingelikuwa ni mikanda kama basi tusingeliumia vile. Ingekuwa kama kuna uwezekano angalau mikanda iwemo, kama hakuna basi. Lakini ndio hayo mama. Asante.
Naam, ni mmoja kati ya majeruhi akizungumza na kutoa ushauri kwa shirika la reli. Ama kwa hakika amejaribu kuzungumzia uhalisia wa mambo kwamba hakukuwa na uzembe wala nini, ila ni mazingira na miundombinu ya reli pengine iliathirika, na yawezekana kabisa mtazamaji, ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ulikuwa ni wito na ushauri kwa shirika la reli nchini TRC ili kuhakikisha kwamba miundombinu inaendelea kuwa vizuri, kunakuwa na ukaguzi wa awali kabla ya treni kubwa haijapita. Lakini vile vile amezungumzia swala la jinsi gani tunaweza tukaangalia kuwe na mikanda katika treni, watu wafunge mikanda ili kuhakikisha kwamba kunapotokea dharura kama hii, basi watu wasiweze kujipiga piga na kuumia zaidi. Ameingia katika wodi nyingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado yuko katika ziara yake hii fupi ya kuwafariji na kuwapa pole majeruhi wenzetu ambao wamepata ajali hapo jana katika ajali ya treni.
Mambo mengine yote tunashughulikia.
Huyu
Mkipona mtapata kurudi nyumbani vizuri na inshallah mtapona. Tunayashughulikia. Jambo dada.
Huyu ni muuguzi ambao tulikuwa naye.
Marahaba, pole na kazi. Huyu kavunjika nini?
Alivunjika mkono tulishamfanyia operation, na yule alivunjika mguu tulishamfanyia operation, na yule pale mwingine alilala alivunjika mguu tulishamfanyia operation usiku. Lakini pia kuna dada mmoja yuko kule wodi ya wanawake waliovunjika, alivunjika mkono tulishamfanyia naye operation.
Ya wanawake. Peke yake mwanamke.
Alikuwa ni mwanamke pekee yake alivunjika mkono yeye.
Okay. Haya, pole kaka. Asante.
Huyu ni askari.
Ni askari polisi eh? Haya, pole sana.
Alivunjika kwenye mguu
Mungu atakupa afya inshallah.
kwa tunamfanyia operation kwenye mguu uko vizuri. Kwa tunasubiri sasa tupige x-ray kuangalia imekaa vizuri.
Kuona kama imeshika. Okay. Haya, poleni. Asante.
Hawa wengine ni wagonjwa ambao walikuwepo na wenyewe.
Kwa kawaida.
Naam, mtazamaji, bado naendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja, na hii ni TBC tukitangaza moja kwa moja kutoka hospitali ya mkoa makao makuu hapa Dodoma, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefika hapa kuwafariji na kuwapa pole Watanzania wenzetu waliopata ajali hapo jana, ajali ya treni.
Yule ambaye alipata majeraha kwenye kichwa na yeye tayari tushampatia huduma.
Lakini naam, bado Mheshimiwa makamu wa rais anaendelea kuangalia wagonjwa. Kubwa zaidi ambalo limejitokeza hapa, unaweza ukaona mtazamaji, jitihada kubwa imefanywa na madaktari wetu wa mkoa na kuhakikisha kwamba wenzetu wanaendelea vizuri.
Ulikuwa unaendesha umepakiwa? Unaendesha. Haya, ukitoka utapona, sawa? Ukitoka uwe makini, sawa? Waambie na vijana wengine. Hatutaki kuwapoteza hivi. Toke hapa hamna viungo, mnatupa shida serikali, sawa? Kwa hiyo muendeshe vizuri, sawa? Haya, utapona baba. Haya.
Na mtazamaji alikuwa akitoa pole kwa mgonjwa ambaye amepata ajali kutokana na pikipiki, lakini pia ameweza kutoa wito kwa madereva wa pikipiki waweze kuwa waangalifu wakati wa kuendesha pikipiki zao.
Acha.
Hana fracture. Kwa hiyo X-ray yenyewe haina fracture, lakini na yuko vizuri, anazidi kuendelea vizuri.
No, okay.
Alikuja ajitambui, lakini sasa anaongea na sasa anapumzika.
Anaongea, okay. Haya.
Tunashukuru Mungu kwa kweli, wagonjwa wote wanaendelea vizuri.
Afadhali.
Wote ambao tumepokea wote wanaendelea vizuri.
Poleni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hospitali ya mkoa makao makuu Dodoma, ambapo tupo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amefika hapa kuwafariji na kuwapa pole wagonjwa wale waliopata ajali ya treni hapo jana Januari 2 kule eneo la Bahi, lakini pamoja na wagonjwa wengine waliolazwa hapa. Tumeona mtu ambaye amepata ajali ya pikipiki na mwingine mtoto mdogo ambaye aliathirika kutokana na umeme na mambo kama haya. Niseme tu pongezi kubwa kwa madaktari wetu wa hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma kwa jitihada na kazi nzuri ambayo wameifanya tangu hapo jana katika kuhakikisha kwamba manusura hawa waliopata ajali wanaendelea kuwa vizuri, na kama nilivyosema tukio hilo, ngoja tusogee hapa kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naam, kuna eneo jingine mtazamaji, ambako kuna wagonjwa kama 16 hivi wamelazwa, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais anaenda pia kuwafariji. Tukio hili lilitokea jana eneo la Bahi, na treni hii ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea bara ikiwa na abiria 720, na ndipo tukio la ajali ambapo likatokea, tukapoteza watu watatu, watu wazima wawili akiwemo mtoto mmoja.
Na majeruhi waliofika hapa walikuwa kama 60 hivi, lakini mpaka hivi tunavyozungumza ni 32 tu ndio wamelazwa katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma. Wengine wameruhusiwa kwenda nyumbani kutokana na hali zao kuendelea kuwa vizuri. Miongoni mwao kuna wale waliofanyiwa upasuaji, kuna wale waliovunjika katika maeneo mbalimbali, lakini itoshe tu kwamba kwa mujibu wa taarifa zinazotolewa na madaktari wetu hapa, haijaonyesha kwamba kuna mtu ambaye ameathirika kwa kiasi kikubwa ama yuko kwenye hali mbaya sana. Kwa hivyo hii pia ni faraja kwetu, tuendelee kuwaombea majeruhi wenzetu ili waweze kupona haraka na kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Hii ni TBC tukitangaza moja kwa moja kutoka hospitali ya mkoa hapa Dodoma. Tuko na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naam. Naam. Hii ni wodi ya kina mama, wodi ya kina mama mtazamaji, ambao nao ya hasa watu waliovunjika, wodi ya watu waliovunjika, naambiwa na daktari mbele hapa upande wa wanawake. Hii ni wodi maalum ya wagonjwa waliovunjika upande wa wanawake.
Umeumia nini? Presha ilikuwa imepanda. Sasa hivi uko vizuri. Haya, pole sana. Utapona urudi kwenye majukumu. Haya, asante. Habari ya asubuhi huko? Haya, poleni, marahaba, salama. Tupoe wote. Haya.
Wao wote wanaendelea vizuri, pia kwenye ajali. Nashukuru wanaendelea wote vizuri.
Anakuja kumwangalia mama mmoja hapa ambaye yuko na mtoto.
Aliumia. Mlikuwa kwenye treni. Mnaenda wapi? Kigoma? Poleni. Mtoto anaitwa nani? Jumanne Hamisi. Jumanne, yeye hajaumia hata kidogo. Kidogo. Ah, Mungu atamlinda na mengine. Jumanne, mwangalie bibi. Kakunja uso. Haya, poleni. Haya. Pole. Haya. Poleni mama. Haya.
Na mtazamaji wa TBC, tuko katika wodi maalum ya wagonjwa wanawake waliovunjika, ambapo ndio makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemaliza kuwasalimia na kuwafariji na kuwapa pole. Kubwa zaidi ni kuambia kwamba serikali inaendelea na mambo mengine ya maandalizi, lakini wanawapa pole. Na kuna mwingine hapa.
Unafanyia wapi? Unafanya kazi wapi? Au ulikuwa unasafiri tu? Ah, unaenda Kigoma nyumbani? Pole. Haya, mtapona tu. Tunawashughulikia mkitoka hapa, kila mtu atapelekwa nyumbani, sawa? Haya. Poleni sana.
Naam, alikuwa akizungumza na mwanadada hapa ambaye ameumia mguu. Ameumia mguu. Kubwa zaidi ni kama nilivyokuambia, anachohakikisha Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kuambia kwamba wao waendelee na matibabu na kwamba maandalizi yote muhimu yataendelea kufanywa na serikali, ikiwemo lile la kuhakikisha kwamba serikali inawasafirisha majeruhi wote baada ya kupata nafuu kwenda nyumbani ama kwenda maeneo yao ya kazi kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa taifa letu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja. Hii ni TBC tukitangaza kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais anafanya ziara fupi hapa kuwafariji na kuwapa pole majeruhi wa ajali ya treni iliyotokea hapo jana. Naam, yuko sasa anamjulia hali mtu mmoja hapa, tumsikilize kidogo.
Kwenye ubavu kuja kifuani, ulijigonga? Au ulidumbukia chini? Mungu mkubwa, umepona. Utapona, turudi nyumbani, sawa? Haya, pole sana. Tumboni kuko salama? Husikii maumivu yoyote? Ah, okay, haya. Basi asante.
Naam, kama unavyoona bado kiongozi wetu huyu makamu wa rais akiendelea kuwafariji na kuwapa pole wenzetu waliopata matatizo ya ajali hapo jana.
Unasikia kwa mbali.
Kifuani utapona. Haya.
Kwa tutaendelea kuwahudumia wale ambao watazidi kuendelea vizuri, tutakuwa tunawaruhusu.
Pole dada. Haya. Nini kifua na mgongo? Utapona. Haya.
Naam, hali ndivyo inavyoendelea hapa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, mtazamaji wa TBC, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais amelazimika kufika hapa katika kuwapa pole na kuwafariji watu waliopata ajali hapo jana katika ajali ya treni iliyotokea Bahi, na mpaka sasa kama tulivyoambia tumepoteza wenzetu watatu katika ajali hiyo na wengine kama 60 hivi walikuwa wamejeruhiwa. Miongoni mwao wengine wameruhusiwa, 32 ndio wamebaki hapa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Hebu tumsikilize mkuu wa mkoa na pengine baadaye Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa upendo na utashi mkubwa wa kuja kuona wagonjwa waliopata ajali jana. Jana majira ya saa 1 kasorobo jioni, maeneo ya Bahi, treni inayotoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma ilipata ajali. Ilikuwa na abiria 720. Tunahisi ajali imesababishwa na hali ya mvua inayonyesha ambayo ilichukua tuta zima la mawe yaliyopangwa kwenye reli. Baada ya tukio kutokea, shughuli za uokoaji zimefanyika kwa mkoa na wilaya yetu ya Bahi. Mpaka saa 7 tunamaliza zoezi la uokoaji, tulikuwa tumesha confirm kwamba tuna vifo vitatu, mtoto mmoja wa kike na wanawake wawili. Huyu mtoto mmoja mama yake yeye alinusurika, yuko hai.
Okay.
Na awali tulikuwa na taarifa za vifo 4, lakini baada ya kufanya ukaguzi mabehewa yote kwa nyuma na kwa mbele, tulijiridhisha kwamba vifo ni vitatu tu.
Okay.
Hamna vifo kama ambavyo vimekwenda kwenye mitandao kwamba wanazagaa, hamna kabisa. Kazi iliyobaki ni kwenda kunyanyua yale mabehewa, ambapo jana saa 2 usiku mitambo imetoka Tabora kuja pale Bahi. Tunaamini saa hizi imeshafika na kuanzia saa 2 tutakwenda pale kushuhudia.
Sawa sawa.
Lakini mpaka jana tulikuwa tumeokoa miili mitatu tu. Lakini baada ya shughuli za uokoaji, wale wagonjwa wote ambao walikuwa majeruhi ndio hao wamepata taarifa ya mganga mkuu, walifika hapa na wanaendelea na huduma. Abiria wote walitolewa kwenye eneo. Tulipata ushirikiano mkubwa sana wa wadau wa vyombo vya mabasi ABC, Kimbinyiko, Mshikamano, Jiji, walitoa mabasi zaidi ya 10, kwa zaidi ya mabasi 20 Mheshimiwa Rais, yaliyotolewa kwenda kuchukua abiria kule, yakatoa abiria wote na kuwaleta Bahi. Tuliwatunza kwenye hospitali yetu ya wilaya. Na mkurugenzi wa TRL Mheshimiwa Kadogosa usiku ule ule ameandaa mabasi na mpaka saa 11 watu zaidi ya 400 wameshasafirishwa kutoka Bahi kwenda Manyoni, ambapo kuna treni ya kuwachukua waendelee na safari zao.
Okay.
Na mpaka sasa watakuwa wamekwisha wote.
No.
Na hawa wote ambao wamelazwa hapa watakapopata nafuu, shirika la reli limeandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanafika kwenye maeneo waliokuwa wamepanga kwenda. Na shughuli za uokoaji sasa tutakamilisha asubuhi baada ya kunyanyua yale mabehewa na kujiridhisha kwamba hamna kitu chochote.
No.
Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, taarifa sahihi ni vifo vitatu, mtoto mmoja na wanawake wawili. Asante sana.
Okay, asante. Daktari anatafuta taarifa.
Ndio. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kama mganga mkuu wa serikali, Wizara ya Afya pia tumekuwa tunahangaika tangia tukio lilipotokea, na kama ulivyopata taarifa waliofika hapa ni 65, lakini pia tuna wengine ambao walipelekwa Bahi. Baada ya kuchambuliwa hawa 65 ndio wakaletwa hapa. Kule Bahi wamebaki 25, lakini wale hali zao ziko stable, ndio maana hatukuwa na haja ya kuwaleta hapa. Kwa hao wanategemea watatibiwa leo, labda wengine wanaweza kaanza kuruhusiwa. Lakini pia tunashukuru sana wenzetu wa MSD walileta vifaa, lakini pia hapa tulituma ambulance 12 zilitoka kule Bahi ambao zilienda kwenye tukio pamoja na wafanyakazi na vifaa. Hizo ambulance ndio zimekuja kuleta hawa ambao wameletwa hapa. Lakini pia madaktari wetu na manesi wameshughulika sana usiku Mpaka sasa hivi wanaendelea kwa wale ambao wanafanyiwa upasuaji ambao umeona hawa sita. Kwa hiyo tunashukuru pia wafanyakazi wetu wa sekta ya afya, lakini pia tunakushukuru wewe na serikali yote kwa kuweza kusupport hili zoezi. Kwa mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri kwa majeruhi wetu. Asante sana.
Asante sana. Na mimi nichukue fursa hii kushukuru kwanza uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa hatua za haraka mlizochukua, lakini mkishirikiana na Wizara ya Afya kwa kwenda kwenye eneo la tukio na kutoa watu na kujua wale walioumia sana, mkawaharakisha wakaletwa hapa, wengine wakabaki Bahi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa usiku kucha, kwa sababu mpaka saa 7 usiku ndio tumejua eneo la tukio watu wote wameshaondoshwa, lakini madaktari wamefanya kazi mpaka asubuhi ya kufanya operation na kuhudumia wale wengine. Nimezunguka wodi zote 4 na kwa kweli wagonjwa wote wanaendelea vizuri, ukiacha walioumia mikono kuvunjika nini ambao wote wameshashughulikiwa. Sikuona mgonjwa ambaye yuko mahututi, hakuna. Wagonjwa wote wanashughulika vizuri, wengine wanalalamika kifua na mgongo, lakini vipimo vinaonyesha kwamba hawana maumivu ya ndani, ni maumivu yale ya kutisika tisika miili. Lakini kuna wale ambao ni 6 kwa wanawake ambao wamefanyiwa operation za miguu na mikono. Mmoja analalamika kichwa, lakini hana uvunjifu wa kichwa ndani, ni mpasuko tu kwenye kichwa kwa juu. Kwa hiyo nishukuru sana jitihada zilizochukuliwa na shirika la reli, lakini uongozi wa mkoa na uongozi wa hospitali na madaktari wote kwa ujumla na Wizara ya Afya. Hali inaendelea vizuri, tumeona, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, hatua za kuwaondosha wale wengine kuendelea na safari zimeshachukuliwa, na kwa wale watakaopona hapa basi serikali ya mkoa pamoja na Wizara ya Afya na shirika la reli watakuwa tayari kuwahudumia na kuhakikisha wanarudi nyumbani salama. Kwa ujumla nishukuru hatua zilizochukuliwa, nasi serikali tuko pamoja kwa lolote lile litakalotokea katikati, basi tuko pamoja, tulishughulikie kwa pamoja. Asanteni sana.
Naam, ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza mawili machache baada ya kufanya ziara fupi ya kukagua ama kuwapa pole.
Hali sio mbaya kama inavyosema kwenye mitandao. Wote wako vizuri, wanaendelea vizuri, watapona. Kwa kweli tumekuta wajali za kawaida wameumia zaidi kuliko hao wa reli, wa treni. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu wale waliotangulia mbele ya haki, Mungu awapokee salama, wapumzike vizuri, na wale ambao wanaugua basi Mungu awaponye, wamalize turudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma. Kubwa zaidi, anasema serikali imefika hapa kuangalia majeruhi kwamba kwa kiasi kikubwa wanaendelea vizuri, ukitolea mbali wale watatu ambao tumewapoteza kutokana na ajali hiyo, na amesema kwamba tuwaombee tu heri, Mwenyezi Mungu awapokee kwa amani. Na mtazamaji, kwa muda wote umekuwa ukifuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Hii ilikuwa ni ziara fupi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuwafariji na kuwapa pole majeruhi wa ajali ya treni iliyotokea jana Januari 2 mwaka huu 2021 katika eneo la Bahi. Katika ajali hiyo tumepoteza Watanzania watatu. Hii ndio taarifa rasmi, Watanzania watatu tu, huku zaidi ya watu 60 wakijeruhiwa, lakini waliobaki hapa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ni 32 na hali zao zinaendelea vizuri. Mimi niseme ni kuage kwa sasa kutoka katika hospitali ya mkoa wa Dodoma hapa makao makuu, na hapo baadaye tunaweza tukaungana na wewe kwa sababu kazi ambayo inaenda kufanyika sasa ni kuinua mabehewa yale yaliyoanguka. Shukurani kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya, Nora Uledi na Shaban Kwaka. Mimi Shaban Kisu nikurudishe katika studio zetu zilizoko Mikocheni, Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine. Asubuhi njema.
Naam, asante Shaban Kisu kutokea Dodoma, makao makuu ya nchi. Na ukikata kiu ya taarifa muhimu, Zaituni watu.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo.
Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo, na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.